Sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi
Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa sababu ya mkono wako wa rehema ambao umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako Baba imekupendeza Alhamisi ya leo Baba tuweze kukutumikia wewe. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa neema hii ya kipekee kabisa. Mungu wetu tunakushukuru, tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, na tumeziona nguvu zako Mungu zikitulinda, na ndio maana Baba tuna neema ya pumzi yako ya uhai asubuhi ya leo. Na sisi tunakushukuru Mungu kwa sababu imekupendeza machoni pako kutupa neema ya uzima wako ili Mungu tukakutumikia wewe. Mungu wetu tunasema asante. Na mimi ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye umenipa pamoja naye tukakutafuta wewe Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu useme nasi, tutumie kusema neno lako kwa ujasiri kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Alhamisi hii nzuri ambayo imempendeza Mungu kwamba twende tukamtumikia pamoja nawe. Acha nikushirikishe maombi mawili muhimu. Acha nikushirikishe maombi matatu muhimu. Unaposikiliza kipindi hiki cha Amka na Yesu, ninakuomba tunapomaliza, hebu pata nafasi. Ombi la kwanza, umshukuru Mungu kwa kukulinda usiku mzima. Nimekuwa na desturi hii ya kukushirikisha baadhi ya mahitaji, uungane pamoja nami kumwomba Mungu ikusaidie pia kuendelea kujizoeza kuomba. Mpendwa msikilizaji wangu, kwenye Watesalonika wa kwanza sura 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na hili ni ombi langu kwamba tutumie nafasi hii kumshukuru Mungu aliye hai ambaye ametutunza usiku mzima na kutukirimia neema ya siku nzuri ya Alhamisi leo. Lakini ombi la pili ambalo ningekusihi sana mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu kulitumia kuliomba Alhamisi leo ni hili. Hebu hakikisha ndugu, unavunja na kuharibu nguvu zote za ufalme wa giza, mipango yake yote, mipango yote ya kuzimu iliyojipanga kinyume na wewe isifanikiwe. Mwambie Mungu isifanikiwe. Isaya 7 mstari wa 7, Mungu anasema jambo hili halitafanikiwa. Oh, mwambie Mungu mipango ya kuzimu isifanikiwe juu yako. Oh, mafarakano yoyote ambayo kuzimu imepanga kwa ajili yako, mwambie Mungu isifanikiwe. Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, ye Mungu anasema kwamba ametupa neema ya kuvunja na kuharibu chochote ambacho kitakuwa kiko mbele yetu. Yeremia sura ya 1 mstari wa 10 anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sikiliza ndugu, Mungu ameachilia uweza mkubwa ndani yetu wa kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili tuweze kujenga na kupanda kusudi lake. Tumia nafasi hiyo kama hutojali, tumia nafasi hiyo kufanya hivyo na utamwona Mungu. Ombi la tatu, nimekuwa siachi kukuambia jambo hili. Usiache kuniombea. Usiache kuniombea mimi pamoja na watenda kazi wenzangu ambao pia Mungu amenipa kila wakati kuendelea kuhubiri Injili ya Yesu kupitia kwenye madhabahu hii ya Amka na Yesu. Tumeendelea kumwona Mungu kwa kweli kwa namna ya kipekee akitutumia kulitimiza kusudi lake. Hatujisifu, lakini ni neema ya Mungu ambayo ameachilia ndani yetu tuhubiri Injili na watu wamekuwa wakitupa shuhuda. Kwa hiyo tuombe. Usifikiri ni jambo rahisi, lakini pia usifikiri kwamba Ni jambo ambalo linaweza likafanyika kwa mafanikio pasipo mimi na wewe kuungana pamoja kuomba. Kwa hiyo ninaomba uniombee. Ninakuomba mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, niombee. Lakini pia niombee kwamba Mungu aendelee kufungua mlango mkubwa sana unaofaa kwa ajili ya kulitumikia kusudi lake. Kama utakuwa na jambo ambalo unatamani kunishirikisha, nitakuwa tayari kwenda kukuombea pia. Bwana Yesu anatoa hakikisho la kimbingu kwamba tukishirikiana kuomba yeye atatujibu. Anasema kwamba wawili wetu tutakapopatana hapa duniani katika jambo lolote tukiomba, Baba yetu wa mbinguni atatujibu. Sasa acha nijielekeze kwenye somo ambalo ninataka nikuletee. Inawezekana likanichukua siku kadhaa, inawezekana likanichukua siku kadhaa kwenda pamoja katika ombi hili. Kama itakuwa hivyo basi nitamshukuru Mungu. Lakini ninataka nizungumze na msikilizaji wangu ambaye ni mwombaji. Ninataka nizungumze na msikilizaji wangu ambaye anatamani kukuza huduma ya uombaji. Ninatamani nizungumze na msikilizaji ambaye amerudi nyuma katika uombaji na sasa anataka kusimama imara. Nataka nizungumze na mtu huyo, na ninataka nizungumze na mtu huyo kumuimarisha namna ambavyo anaweza akatumia majina ya Mungu katika maombi yake. Ninataka nizungumze na mtu ambaye ni mwombaji, ambaye yuko tayari kujifunza kutumia majina ya Mungu katika maombi yake. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa neema ya Mungu yeye mwenyewe amejaribu kuelezewa kwa majina mbalimbali kupitia kwenye Biblia. Mungu ameweza kuelezewa kwa majina mengi sana, mengi sana. Kwa kweli ni mengi mno. Na ukijifunza vizuri pamoja nami, utakuja kugundua kwamba kwenye Biblia jina la mtu limeelezea tabia yake. Mara kadhaa nimesema mimi kuna wakati huwa ninakuwa pia mwangalifu kujua au kuwapa watu majina hovyo hovyo. Kwa nini? Kwa sababu jina la mtu limebeba tabia yake. Mungu alivyomuita Abraham, Mungu alimuita, lakini baadaye alimbadilisha jina ili jina hilo liweze kubeba tabia ya Ibrahim. Abraham alibadilisha jina na akaitwa Ibrahim, maana yake baba wa mataifa mengi, baba wa mataifa mengi, kwa sababu Mungu alikuwa amemkusudia Ibrahimu kuweza kuwa baba wa mataifa mengi, kuwa baba wa imani wa mataifa mengi, na ndivyo tulivyo hata leo. Leo tunaamini na sisi tunafanyika kuwa wana wa Ibrahimu. Ndio maana Mungu akawa akiitwa jina la Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Jina la mtu kwenye Biblia lilibeba maana ya tabia ya huyo mtu jinsi ambavyo ilivyo. Ndio maana ni muhimu sana. Ndio maana ni muhimu sana kuchunguza maana ya majina. Kuna watu wengine wamebeba majina ambayo nyuma yake imebeba laana. Imebeba laana. Kuna watu wanateseka, kumbe nyuma yao majina yao yamebeba laana. Majina yao yamebeba mikosi, majina yao yamebeba matatizo, majina yao yamebeba shida, majina yao yamebeba hasara, yamewatesa majina haya maskini ya Mungu. Kwa hiyo Mungu aweze kutusaidia. Mungu aweze kutusaidia kujua maana ya majina mbalimbali ya Mungu, yatusaidie kuingia nayo kwenye maombi. Iko hivi mpendwa mwana wa Mungu, majina ya Mungu kwenye Biblia yameelezea tabia yake. Majina mbalimbali ya Mungu ambayo yeye mwenyewe amejiita au watakatifu wamemuita, yameelezea tabia yake. Ukijaribu kuchunguza kwa upana zaidi, utaelewa hivi: katika Biblia nzima uumbaji wote unatuelezea kuhusu Mungu. Ndiyo maana kuliheshimu jina la Mungu au kuyaheshimu majina ya Mungu ni kumuheshimu Mungu mwenyewe. Bwana Yesu alivyotufundisha katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, anasema tunapomwomba Mungu tumuombe kwamba tumwambie jina lako litukuzwe. Maana yake tunamuheshimu Mungu. Tunapolitukuza jina la Mungu, maana yake tunamuheshimu Mungu. Tunapoliheshimu jina la Mungu, maana yake tumejitoa kumheshimu Mungu. Kuliheshimu jina la Mungu ni kumheshimu Mungu. Ndio maana amri mojawapo ya Mungu ambayo Mungu anaisema kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 7, Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 7, moja ya amri ambayo Mungu anaitaja kwetu kwamba lazima tuishike, anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitaje jina lake bure. Mungu hataki tulitaje jina lake hovyo hovyo, tulitaje bure. Hataki tulivunjie heshima jina lake kwa namna yoyote ile, kwa maneno au kwa matendo, kwa ujinga wowote. Mungu hataki tulivunjie heshima jina lake. Tukilivunjia heshima jina lake, maana yake kwamba tumemvunjia heshima yeye Mungu mwenyewe. Majina ya Mungu yamebeba tabia yake, yamebeba tabia yake. Na mimi nitakupitisha kwenye baadhi ya majina ya Mungu na uweze kuelewa maana yake, lakini pia nitakuongoza kwa namna ambavyo Mungu atanisaidia tuweze kujua namna ambavyo tunaweza tukayatumia majina haya kwenye maombi yaweze kuleta mabadiliko, yaweze kuleta mabadiliko. Kuna majina matatu makuu ambayo kwenye Agano la Kale yanamuelezea Mungu. Majina matatu muhimu sana. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza unakutana na jina kwenye neno la Kiebrania linaitwa Elohim, maana yake Mungu muumbaji, Mungu muumbaji. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, wewe unafahamu hakika ya kwamba Mungu ndiye aliyetuumba. Ameumba mbingu, akaumba nchi, akaumba bahari, akaumba maziwa, akaumba mito, akaumba vitu vyote vilivyomo. Yeye ni Mungu muumbaji. Kwa jina la Kiebrania anaitwa Elohimu, anaitwa Elohimu, yani Mungu muumbaji, Mungu aliyekuumba wewe akakutengeneza hivyo ulivyo. Yeye anakujua vizuri. Oh, hii ni ufunuo mzuri ambao unapaswa kujua, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, kwamba tunapotembea katika maombi yetu, tunapopita kwenye mapito kadha wa kadha, ni muhimu tukatambua kwamba Mungu ni Elohim. Yeye ndiye aliyetuumba, anatujua vizuri, anaijua vizuri mifupa ulio nayo ndugu, anaijua vizuri nerves ulizo nazo, anazijua neva ulizo nazo katika mwili wako, anaijua damu yako, anaijua mifupa yako, anajua kila kitu ulicho nacho. Mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu anatumia lugha ya aina ya kipekee. Anasema kwamba huyu Mungu ambaye ametuumba anajua hata idadi ya nywele zetu. Mathayo, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 29 na wa 30 na wa 31 anasema, je, mashomoro hawauzi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Sikiliza mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Mungu aliyetuumba Anajua hata idadi ya nywele zilizoko kwenye miili yetu. Anajua idadi za nywele zilizoko kwenye vichwa vyetu. Anajua huyu Mungu, anajua kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Anasema ya kwamba hata ndege mmoja akianguka Mtwara, hata ndege mmoja akifa Lindi, Mungu anajua. Yeye ndiye aliyeziumba, ndiye aliyetuumba. Anajua idadi ya ndege, anajua idadi ya nywele tulizo nazo, anajua huyu Mungu. Kama Mungu aliyetuumba anatujua kwa kiwango hiki, utambue mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, kwamba hakuna kitu chochote ambacho Mungu anaweza kushindwa kufanya juu ya maisha yetu. Kama ni kwa habari ya uponyaji, hakuna ugonjwa ambao Mungu anaweza akashindwa kutuponya, maana yeye ndiye aliyetuumba. Kama ni kwa habari ya kuhuisha uchumi wako, hakuna kitu ambacho Mungu anaweza akashindwa kufanya kwa habari ya uchumi wako, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Kwa habari ya jambo lolote lile, hakuna kitu ambacho, mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu, Mungu anaweza akashindwa kufanya juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye aliyetuumba, anajua namna iliyo bora ya kufanya kwenye maisha yetu. Jina la pili ambalo ningependa niseme kwa habari ya majina ya Mungu ambayo inaweza kukusaidia mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu, unapoingia kwenye maombi yako unaweza ukayataja majina haya, yakaleta uponyaji, yakaleta kufunguliwa kwako, yakaleta vifungo kuachiliwa. Ni jina ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 14. Jina hili linaitwa Yehova. Jina hili linaitwa Yehova. Yehova ni jina hili la Kiebrania ambalo maana yake ni ukombozi na ufunuo. Maana yake ni ukombozi. Mungu wetu, mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu, ni mkombozi. Yeye ndiye aliyetukomboa. Ametukomboa ndugu, tulikuwa kwenye utumwa wa dhambi, lakini Mungu ametukomboa. Ametutoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, ametuweka kwenye nuru yake ya uzima wa milele. Yesu alivyokufa pale msalabani, Mungu alitupa neema. Alipotupa neema, mwana wake mpendwa Yesu Kristo alivyokufa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka, neno la Mungu linasema kila amwaminie amekombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, amewekwa huru na utumwa wa dhambi, amewekwa huru. Mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu, hata siku njema Alhamisi ya leo, Mungu yuko tayari kwenda kukukomboa wewe ambaye inawezekana kabisa dhambi, uovu na makosa vimekufunga, hata unahitaji msaada wa ukombozi wa Mungu juu ya maisha yako, hata unahitaji msaada wa ukombozi wa Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu, tambua jina hili Yehova, maana yake ni mkombozi. Hata Alhamisi ya leo Mungu yuko tayari kwenda kukukomboa. Mungu yuko tayari kwenda kukuweka huru. Mungu yuko tayari kwenda kukuweka huru katika jambo ambalo umefungwa. Anatamani kukukomboa, mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu. Na mimi niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako. Niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu. Yesu amenituma kwako niyatambulishe majina haya kwako. Niyatambulishe majina haya mawili kwako mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu, ya kwamba yeye ni Elohimu, ya kwamba yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye aliyetuumba sote, na anataka kwenda kuumba jambo jipya kwenye mwili wako. Inawezekana umekuwa na moyo mgumu, umekuwa ukishindwa kuzishika amri za Mungu. Asubuhi ya leo Mungu yuko tayari kwenda kuumba moyo mpya. Anasema ataumba moyo mpya ndani yetu, ataondoa moyo wa jiwe na kuumba moyo mpya ndani yetu, ili tuweze kupokea amri zake na kuzishika na kumtumikia Mungu. Asubuhi ya leo, Alhamisi hii, Mungu yuko tayari kwenda kukuumbia moyo mpya. Mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu, Mungu yuko tayari kwenda kukuumbia moyo mpya. Anataka akuumbie moyo mpya ili uweze kupokea maagizo ya Mungu. Lakini pia Mungu amenitambulisha, amenituma kwako nitambulishe jina la Yehova, au uweze kujua kwamba yeye ni mkombozi. Anatamani kukukomboa Alhamisi ya leo, mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu, uweze kutoka kwenye vifungo vyovyote ambavyo ulikuwa umefungwa.
Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, ninakushukuru. Asante Yehova, asante Elohim. Wewe ndiye Mungu muumbaji, wewe ndiye Mungu mkombozi. Ndiyo maana kwa kuiona dunia jinsi ambavyo tulivyokuwa tumepotea, ulimtuma mwana wako mpendwa Yesu Kristo aje afe pale msalabani, ili mimi na msikilizaji wangu huyu Amka na Yesu tuweze kukombolewa. Bwana, huu ni upendo wa kipekee Jehova, huu ni upendo wa kipekee Mungu wangu ninayekutumikia. Nami ninaomba rehema Baba kwa ajili ya baba huyu, ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya mama huyu ambaye alikuwa amepotea, lakini asubuhi ya leo amesikia neno lako la uzima, anatamani kukurudia Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba yangu na Mungu wangu, ninamwinua mikononi mwako Bwana, ninamwinua mikononi mwako Mungu wa uzima, ninamwinua mikononi mwako Bwana mwa Bwana. Ninaomba Mungu mrehemu kwa huruma zako Baba, kama ulivyofanya pale msalabani ukafa kwa ajili ya dhambi zetu, ndivyo ambavyo Mungu ninakulilia asubuhi ya leo kwa ajili ya baba na mama huyu katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninaomba umrehemu katika jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akukomboe kutoka kwenye utumwa wa dhambi, ninataka niombe kwa ajili yako, na nikimaliza kuomba maombi haya ya toba, nitaenda kuomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ni mgonjwa, ambaye anataka Mungu Elohimu, Mungu muumbaji, akamuumbe upya kwa siku ya leo. Nataka niombe na wewe ambao unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, hebu sema sala hii pamoja nami. Sema: E Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo. E Bwana wangu, ninaomba unihurumie. Nisamehe uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. E Bwana, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, unifinyange kwa upya, niwe kiumbe kipya. Ondoa moyo wa jiwe ndani yangu, weka moyo wa nyama. Wewe uliye muumbaji, umba kwa upya moyo wangu, niweze kushika amri zako na kukutumikia maisha yangu yote, katika jina la Yesu, amen. Subiri nikombe. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi ambazo Mungu zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu na mama huyu ambaye amekubali kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu wa rehema, ninamwinua mikononi mwako Baba. Ninaomba umtakase kwa damu yako ya thamani, kwenye roho yake, kwenye nafsi yake na katika mwili wake. Baba wa rehema, mbinguni huwa kuna furaha kubwa kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mwenye dhambi huyu ambaye amekubali kutubu, nawe Mungu umemsamehe. Baba, ninaomba umsaidie. Ninamwombea ujazo wa Roho Mtakatifu, ninamwombea ujazo wa nguvu zako. Ninaomba Bwana umjaze, ninaomba Mungu wangu mjaze katika jina la Yesu Kristo. Mjaze Mungu na nguvu zako, mjaze Bwana wa rehema, mjaze Mungu mwenye nguvu, mjaze Baba wa milele, mjaze na nguvu zako Bwana. Mpe kustahimili, mpe kushinda dhambi, mpe kushinda majaribu, mpe kushinda mishale yote ya adui katika jina la Yesu. Baba, ninamwacha mikononi mwako, ninaomba ukapate kumsaidia. Lakini pia Baba, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye ni mgonjwa, amekuwa ni dhaifu. Wewe ni Elohimu, e Bwana, wewe ndiye Mungu muumbaji. Umba upya Baba mifupa hii Bwana ambayo imeharibiwa Mungu na ugonjwa huu. Umba upya Baba tumbo hili, umba upya Mungu mgongo huu, umba upya Mungu pingili hizi za mgongo, umba upya Baba, umba upya mwili huu Baba ambao umechakazwa na magonjwa katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninapoza ugonjwa na udhaifu na fadhaa, kila maradhi ambayo yamemtesa mtu huyu, ninaponya kwa jina la Yesu, ninaponya kwa jina la Yesu, ninaponya katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia uzima wako ndani yake. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa kuliko yale tunayoomba wala ambayo Mungu tunayawaza ndani ya mioyo yetu. Uhimidiwe Mungu, uhimidiwe Baba yangu. Ninambariki msikilizaji wangu huyu wa Amka na Yesu Alhamisi ya leo. Baba yangu, ninaomba ukasikie maombi yetu tunaenda kuomba Bwana siku ya leo, ukatusikie Mungu na kutujibu Kutoka patakatifu pako Bwana. Ninaomba ukasikie Mungu na kutujibu katika jina la Yesu. Neema yako Baba isituache wala kutupungukia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninakusihi sana wewe ambaye una jambo lolote ambalo unatamani tukakuombee, ninakusihi katika jina la Yesu, hebu ninaomba unishirikishe kupitia namba hizi 0758 44 38 73. Nitarudia 0758 44 38 73. Nitumie message au nipigie, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru. Mungu wangu aliye hai akubariki.